Katika maadhimisho ya uzinduzi wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi, Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga amewataka Wanashinyanga kujitokeza kwa wingi na kuwapeleka watoto wao ili waweze kupata chanjo hiyo. Aidha, amesema watoto wanaostahili kupata chanjo hiyo ni wasichana wote wenye umri wa miaka 14.
Tuna kila sababu ya sote kuwa pamoja ili tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwakinga watoto wetu hawa wasiweze kupata maambukizo ya ugonjwa huu ambao mpaka sasa hauna tiba. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba kina mama walioko sokoni kule waone kwamba kinachofanyika hapa ni kwa ajili yao. Sisi ndio waathirika wa ugonjwa huu ambao tunauzungumza hapa leo. Ndugu wananchi, mimi nishukuru sana Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine ambao wameanzisha utoaji wa chanjo hii mpya ya kuwakinga watoto wetu wa kike dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Na chanjo hii kama tulivyoambiwa inatolewa kwa watoto wetu wenye miaka 14 na leo inazinduliwa kwa nchi nzima. Katika mkoa wetu tunafanya uzinduzi hapa leo, lakini uzinduzi unafanyika kwenye wilaya zetu zote tatu. Tumeambiwa hapa kwa mwaka takriban wanawake 4,000 wanafariki kwa sababu ya saratani hii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba na watoto wetu mko hapa, mwende kwenye vituo vya kutolea chanjo muweze kukingwa na ugonjwa huu ambao ni ugonjwa mbaya sana. Kauli mbiu ya chanjo hii mpya ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi pamoja na chanjo ya sindano ya polio kwa watoto wa wiki na wiki ya chanjo kwa ujumla ni jamii iliyopata chanjo ni jamii yenye afya, timiza wajibu wako.
Pia ameitumia nafasi hii kuwaasa wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuto kuandamana tarehe 26 kama ilivyotangazwa katika mitandao ya kijamii na badala yake waendelee na shughuli za maendeleo.
Na niseme, nitumie nafasi hii kuwaambia wale wote ambao wanataka kuandamana kwamba wakiamua kuandamana wafanye mambo mawili. Moja, waage familia zao kwanza, kwa sababu watachelewa kurudi nyumbani, kwa kuwa lazima tuwakamate na lazima tuwahoji, na muda wa kuhoji hatujui ni muda kiasi gani. Ndio maana nasema waage nyumbani kwao.